Rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 2024, tuko katika MAHAFARI YA WAKINA MAMA ambapo waliweza kusomeshwa na Shehe Kirai katika maeneo haya ya K2. Leo tupo tukiangazia ni nini ambacho walichokichuma katika masomo yao. Hapo punde tutakuwa ni wenye kuwasikiliza moja kwa moja live kupitia Mkana Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tunakwenda kuangalia wakina mama waliosomeshwa muda mrefu. Je, tunataka kuangalia matunda sasa. Je, wameelewa? Wameelewa namna ambavyo walivyofundishwa na mwalimu wao Sheikh Kirai. Ukweli tutakwenda kudhihiri na tunaenda kuangalia sasa namna gani ambavyo wataka wanavyoelewa Uislamu wao. Wanafundishwa mada mbalimbali hawa kina mama, mada ya mirathi kama vile ambavyo tulivyoambiwa hapo awali, mada ya mirathi, mada ya ndoa na mada mbalimbali ambapo zitakazo kujiri katika siku hii ya leo. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, tukienda sasa kudhihirisha kipi ambacho kitakazo kujiri kwa muda huu. Shukrani jazili. Hebu tuende sasa katika safari hii kwenda kuona nini ambayo itakazo kujiri kwa muda huu. Bonyeza hapa. Muda huu tuko na Sheikh Ati akielezea aina mbalimbali za taraka, akisema kuna taraka za aina mbili, taraka na rejea.
Mke wake baada ya kumpa talaka. Na katika aina hizo za talaka zimegawanyika katika sehemu mbili, talaka moja na talaka mbili.
Ndio tunasikiliza hapo kwa muda huu.
Talaka moja ni ile inayompa mtu fursa ya kuweza kumrejea mke wake baada ya kumpa talaka, kisha akafanya kumrejea baada ya suluhu. Na talaka mbili ni baada ya mume kushindwa kufanya suluhu, kisha ya hapo akaamua kutoa talaka ya pili, lakini kwa twahara. Talaka mbili kwa maana inahesabika juu ya twahara, ikapita twahara ya kwanza, hapo utakuwa umeachika tayari kwa talaka moja. Na talaka ya pili pia baada ya kushindwa kufanya suluhu ikapatikana tena twahara ya pili, huyo itakuwa amepata talaka ya pili. Pia vile vile tunaangalia aina zingine za talaka. Kuna talaka ya la. Talaka ya la ni ile ambayo inayofanya mtengano kati ya mume na mke kuachana ndani ya miezi 4 bila kufanya suluhu yoyote, yani kwa maana kwa maudhi atakayoweza kupatikana, hao watakuwa wameachana. Lakini wakafanya suluhu kabla ya miezi 4 kuisha, watakuwa bado wanaendelea na ndoa, lakini miezi 4 ikapita ikaendelea na mingine, basi mwanamke huyu ana haki ya kudai talaka yake. Pia tunaangalia talaka ya zihari. Talaka ya zihari ni ile ambayo mwanamume akapata kumwambia mkewe kwamba nakuona kama mgongo wa mama yangu. Mwanamume huyo atakuwa tayari ameshamwacha mkewe na inakuwa si vizuri tena kumrejea mpaka aweze kufanya mambo yafuatayo. Kama ana mtumwa, basi amwache mtumwa huru, na mambo hayo yafuatayo, kwa maana atafanya moja kati ya hayo matatu. Kama ana mtumwa, itabidi amwache mtumwa huru, kisha hapo ataweza kumrejea mke wake. Lakini kama hana mtumwa, basi inabidi afunge siku 60 mfululizo bila kupumzika. Akimaliza hilo atakuwa amemrejea mke wake. Lakini kama hawezi, basi atatoa vibaba 60 kwa kuwalisha maskini. Akifanya hivyo atakuwa huru kumrudia mke wake. Lakini hiyo pia inabidi ifanyike kama talaka ya la, miezi 4 ipite. Lakini ikipitiliza ndani ya miezi 4 hiyo, basi Tunaangalia talaka pia tunaangalia talaka ya mubarati. Talaka ya mubarati ile ni ambayo mume na mke wakaachana katika hali ya makubaliano kwa wema, hilo halina shaka ndani yake, maana yapo katika makubaliano. Pia tuangalie nafasi ya eda. Eda ya kufiwa. Eda ya kufiwa hiyo tunaangalia kwamba inachukua mwanamke baada ya kufiwa na mumewe, eda inaanza kuhesabika pale pale, ila tu kwa taratibu maalum inabidi azifuate mwanamke akae sehemu moja hiyo ndani ya miezi 4 na siku 10. Ndani ya hayo hatakiwi kufanya mambo yafuatayo, kwa maana kuolewa na mume mwingine yoyote wala kupokea kibanyo kwa wakati huo mpaka eda yake yote iweze kuisha. Baada ya hapo ni ruhusa sasa kwenda kuolewa na mume mwingine. Lakini pia tunaangalia katika mavazi ya eda pia. Katika jamii yetu iliyotuzunguka tunajua kwamba eti mtu akifiwa basi kuna nguo rasmi za kuvaa katika eda. Hiyo hapana, ila isipokuwa tutaendelea kujistiri vile vile kama tunavyojistiri katika Uislamu unavyoruhusu kwamba mwanamke sheria ni kujistiri. Na pia tunaangalia katika habari kama alikuwa na shughuli zake ndogo ndogo za kufanya, ataendelea kufanya kama kawaida, lakini pia hajamwekea mipaka. Yaani ajue kwamba alivyokuwa anajistiri huko nyuma kwa kawaida, basi afanye hivyo hivyo. Lakini tunaona kwamba mtu katika hali hiyo kutokea akifiwa, basi inabidi aongee sauti ndogo, hilo la hasha, halipo. Tujaribu tu kufuata zile sheria za kimsingi. Baada ya hapo sasa, hata kama katika ile hali ya kufiwa mwanamume akamtamani yule mke kutaka kumuoa, basi asubiri mpaka eda ikaisha. Lakini katika ukaaji wake wa eda, kama kuna chochote anachotaka kumwakilishia kama vile mahitaji madogo madogo, anaweza kumwakilishia, lakini asitoe dhahiri yoyote ya kusema kwamba nitatoa pesa au nitakuoa. Hapana, lile liwe ndani ya moyo wake, na kisha hayo aweze kuyatekeleza hivyo. Pia tunaangalia eda ya kuachwa. Eda ya kuachwa pia hiyo ni miezi 3. Mwanamke itabidi akae hapo katika nyumba yake, asitoke. Kama kuna maridhiano mazuri asitoke, akae humo humo ndani. Lakini pia na mwanamume itabidi atoe huduma zake kama kawaida za kuweza kumhudumia mkewe, hata kama yuko ndani ya eda. Lakini katika hali hiyo watatengana tu mtengano mmoja, kama atalala chini, mwingine atalala juu. Lakini kama kuna vitanda viwili, basi watafanya hivyo mtengano wa kulala. Lakini katika kufanya hivyo, kukaa, maana ya kukaa hapo hapo, huenda ikawa kukawa na suluhu, basi ikawa rahisi kufanya suluhu hiyo, na hiyo ndoa ikabaki kukaa katika mtazamo wake. Pia na nilisahau kidogo, samahani, nitarudi.
Nasema alhamdulillahi rabbil alamin kwa yote ambayo yamejiri kwetu sisi. Malengo makubwa ya vitabu vyetu hivi ni kuandaa walimu ambao watakaokuja kusomesha elimu ya dini ya Kiislamu. Ndio malengo makubwa. Tukimaliza vitabu hivi, tunaamini hawa mama watapata cheti ambacho kitaonyesha na kuwawezesha kwamba ana ufahamu wa kuweza kuwasomesha walimu wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari kama hali ya serikali inavyotaka ujuzi. Kwa hivyo nipende kuwaomba walimu wenzangu na viongozi wote ambao mpo, tuweze tuhakikishe tusome hivi vitabu saba kama kauli mbiu ilivyo, kama mratibu anavyotuambia, ni lazima tuhakikishe tuwe tuna walimu wa kutosha wa elimu ya dini ya Kiislamu. Maanake mashuleni kwetu kila siku tunalalamika watoto wetu wa shule ya misingi hawana lolote wanachokifanya, hali zao ni mbaya, maadili yao ni mabaya, wamekosa elimu ya dini ya Kiislamu, hawafahamu. Sasa ili mwalimu aweze kujulikana vizuri kama ilivyo hii ni njia pekee ya kuonekana kwamba mtu akiwa na ujuzi wa namna hiyo, hata serikali itamjua kabisa huyu ni mwalimu mzuri ambaye anafaa kusomesha elimu ya dini ya Kiislamu. Hapo tumeshaanza masomo ya darasa la saba, wanaandika mtihani darasa la saba, lakini walimu hakuna. Lakini mchakato huu mkubwa kwa miaka yetu mitatu tumeianza, na kama tulivyotarajia, Allah akituwezesha mwakani tumalize vitabu vyote vitatu, ikiwezekana mwakani ima tukutane kwa hapa au tukutane wakina mama hawa waende Kilinjiko wakapate vyeti vyao, na.
Na walivyo ni ufanye. Tumejiunga na AKT kwamba elimu kwa njia ya posta kwa lengo hilo kubwa sana, kujua Uislamu wetu na kwa lengo kabisa uende na walimu. Lakini tuna utaratibu ambao tunao, nadhani huko kama shehe, kila kata tutakuwa tuna darasa kama hizo ya kuandaa walimu. Tumekusudia baada ya hapa mwakani mwezi wa kwanza, kila kata tunaambia na mashehe wanasikia, kila walimu, kila madrasa tutawataka wakutane sehemu moja, mratibu atakuwa anaanza kwenda kuwafundisha hapo na kuwapa uwezo, kama mwalimu atakuwa amepata fursa ya kuendelea kuwasomesha kwa vitabu. Lengo kubwa, kila maeneo waweze kuwa na walimu ambao wanaweza kwenda kuwasomesha. Maustadhi ni wengi, lakini hawatoshi, ni wengi katika maeneo. Kila madrasa ina mwalimu, lakini tuna shule nyingi na madarasa ni mengi. Kwa hiyo lazima tuwe na nguvu kazi ili kila darasa liwe na mchepuo namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme kwa ufupi tu malengo yetu na kwa nini tunaendesha haya kwa sababu hiyo. Kingine mimi nishukuru, nashukuru sana viongozi wa msikiti, nimshukuru sana mgeni rasmi kwa muda mfupi ambao tulimwambia akaona na wajibu kushirikiana na sisi bila kuangalia anaitwa na mtu gani. Mwenyezi Mungu akujalie na Allah akusimamie. Ulinipa maneno sana ya nguvu, na mimi mpaka sasa nasema sitorudi nyuma, tutasimama. Tuko huko huko pembeni na mwanaharakati huyo, bwana sio mtu wa kawaida, huyo ni kiongozi wa msikiti, nadhani yeye kasikia, na ni sehemu ya mwasibu mwenye kushika hela. Kwa hiyo naamini kasikia hapo atajua. Huko pembeni kuna katibu, alhamdulillah, huko na imamu tena msaidizi, alhamdulillah, wamesikia. Huyo ni mwanaharakati mkubwa na anasikia hiki tunachokifanya. Tutasimama bega kwa bega ili mradi tu dini ya Kiislamu ifike mbele kwa namna ambavyo walivyojitahidi, kama alivyosema Ustadh Rama, kwenye mafunzo kama haya huwa rabsha rabsha hazikosi. Allah awajalie ni kuendelee kuwa na subira na wengine wote, na pia nawashukuru watu wengi maalum maalum, tumewapata watu sehemu mbalimbali katika kuomba.